Yeah, ni aje, mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa. Twenzetu sawa nikakuelekeza kuhusiana na yale matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na moja kwa moja tunaelekea kupitia viunga vya Konde Gang na hapa tunakutana na msanii Harmonize ambaye leo amekinukisha kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuachia zile joint ambazo alitupromise kwamba leo anakwenda kuachia joint tatu. Nazungumzia Hawaniwezi, lakini pia DRX na Tena. Sasa final is over, tayari Harmonize ametubless up na hizi ngoma, lakini ni kama diss track hivi kwa sababu ukizungumzia DRX ni ngoma ambayo moja kwa moja Harmonize amezungumzia kuhusiana na yale mahusiano yake ambayo alikuwa nayo. Anazungumzia mahusiano yake na Kajala Frida ambayo hakudumu kwa muda mrefu. Ni mahusiano ambayo alikuwa na mambo mengi, mahusiano ambayo amezungumza sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kupitia ngoma hii hapa Harmonize ana doubt kwa kile ambacho Kajala Frida anazungumza kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano yake na Harmonize. Design kama alipotea njia hivi, si unanielewa, kupitia ile reality show ambayo Kajala Frida anaizungumzia kuhusiana na yeye kuwepo katika mahusiano na Harmonize. Ni kama vile anajutia bwana kuwa katika mahusiano na Harmonize na kudai kwamba mahusiano yake na Harmonize ni kama vile yalisababisha jamii kamuona ni mtu wa ajabu sana na mambo mengi yaliweza kutokea hapo katikati. Sasa Harmonize alitumia ngoma hii hapa ya DRX kujibu yale mapigo kutoka kwa Kajala Frida ambaye kwa upande wa Harmonize anaona kama ni kama vile Kajala anamkoseshea heshima ama pia anamtangazia ubaya kwa watu ili afahamike kwamba yeye ndo alikuwa mtu mbaya kupitia mahusiano yake na Kajala Frida. So mambo mengi amezungumza sana, lakini ukiachilia mbali hilo hapo kuna joint hapo ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Hawaniwezi. Sasa kupitia ngoma hii hapa bwana, watu wengi wanatafsiri kwamba Harmonize ameandika ngoma hii hapa kwa ajili ya kupeleka madongo kwa msanii Alikiba, lakini pia na Diamond Platnumz, ambapo kwa upande wake Harmonize bwana amenukuliwa akidai kwamba yeye ndo msanii namba moko Afrika Mashariki, lakini pia ndo msanii ambaye anakimbiza kinoma noma kwa Afrika Mashariki, na alienda mbali zaidi na kudai kwamba kwa mashabiki kama anahitaji yeye anataka kuandaa tamasha katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na akataka mashabiki watagi wasanii wao ili wampate msanii mmoja ambaye ataweza kusimama na Harmonize kupitia hilo tamasha ambalo Harmonize alitamani kuweza kulianzisha. Lakini pia akataka mashabiki zake hakikisha kabisa huyo msanii ambaye unamtagi ana hit song takriban 100, na kupitia hizo ngoma 100 hakuna ngoma ambayo ameshirikishwa au ameshirikisha. Sasa ni kama vile zara fulani hivi kwa Harmonize kwa wasanii ambao wanaaminika kwamba ndio wasanii wakubwa sana kupitia game la muziki wa Bongo Flava. So Harmonize design kama anaingia katikati hivi na kutaka kuchukua ule utawala wa wasanii. Sasa leo kupitia ukurasa rasmi wa Twitter wa msanii Alikiba kuna kitu ambacho amekiweka na kimekuwa na utata hivi, watu wengi wakizungumzia kuhusiana na hili. So Alikiba ameweka caption ambayo anasomeka hivi: tamba pande zako pande zetu hautambi. Yo, watu wengi wanaamini kwamba inawezekana ili dongo likawa ni la msanii Harmonize kwa kile ambacho amekiachia leo, ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Hawaniwezi. Sasa Alikiba anatafsiri kwamba Harmonize ni mtu ambaye ana kwa upepo wake anatamba tu upande wake, lakini akitaka kuingilia hapa katikati kwenye upepo kati ya msanii Diamond Platnumz na Alikiba, Alikiba anaamini kwamba Harmonize upande huu hapo hauwezi kabisa. That's why akatumia mashairi ya msanii Young Lunya Mbuzi, tamba pande zako pande zetu hautambi. Yo man, so mashabiki wengi wanaamini kwamba Alikiba bwana amempitia kijembe msanii Harmonize. Na kwa siku za hivi karibuni bwana, kupitia mitandao ya kijamii ya msanii Alikiba ni kama vile amechachuka hivi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anajibu mashambulizi, lakini pia ni mtu ambaye wa vijembe kupitia mitandao ya kijamii. So ni mtu ambaye amechangamka sana, tofauti na Alikiba ambaye tulimzoea back in the days. Alikiba ambaye alikuwa kimya sana kupitia mitandao ya kijamii, mtu ambaye alikuwa akidili na business zake, yani ni mtu ambaye alikuwa tamani kabisa kuzungumzia mambo mengine. Lakini kwa siku za hivi karibuni kama vile Alikiba amechachuka hivi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ukimletea noma naye anakuletea noma, yani ukimletea machekecha na yeye pia anakuchekecha vile vile, kwa sababu tunafahamu kuhusiana na yale ambayo alikuwa akiendelea kati ya Alikiba na Diamond Platnumz. Maneno yalikuwa mengi sana, kutupiana vijembe kupitia mitandao ya kijamii. So hii ni lifestyle ambayo hatujaizoea kwa msanii Alikiba. So ni kama vile Ameswitch hivi na kuona kwa namna moja ama nyingine, ili game nalo linahitaji uweze kuchangamka kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu bila kuchangamka bwana ni kitu ambacho anaona kama mbona machari wananizoea hivi, mbona kama madogo anakuja hivi afu tena ananiacha kupitia ile mapo ambayo nilitakiwa nikae mimi. So ni kama vile Alikiba bwana amechachuka kinoma noma, na Alikiba sasa hivi tunamuona akiachia back to back, yani leo kaachia ngoma, hajakaa muda mrefu sana na kutubless na ngoma nyingine, tofauti na Alikiba ambaye alikuwa akiachia ngoma mwezi huu, basi tunakutana mwakani tena kupitia uzinduzi wa ngoma nyingine tena. So ni kama vile Alikiba amechange sana. Bana, mimi ni Jackson Jembele Bizman na komeka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile story zote ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Kila chocho tutakuwa tunakupitisha.